Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukaendelea na kitabu Sharh Hadith Arba'in An-Nawawi, sharh ya Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen rahimahullah. Tukiendelea na hadithi ya nne, wa qawluhu, na kauli yake Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam aliposema, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna, hakika mmoja wenu hufanya matendo a'mal ya watu wa peponi, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhiraa, mpaka inabaki baina yake na pepo umbali wa dhiraa moja. Sheikh asema ai hatta yaqruba ajaluhu tamaman, maana yake ni kwamba mpaka kifo chake kinakuwa kimekaribia sana. Walaisa almaana, wala haikusudiwi maana yake kwamba hatta ma yakuna bainahu wa bainaha illa dhiraa, yani anabaki baina yake na pepo umbali wa dhiraa moja, fi martabati alamal, yani kuwa ni kwa upande wa daraja ya matendo yake. Lianna amaluhu alladhi amilahu laysa amalan salihan, kwa sababu amal ambazo kwamba alizokuwa akizifanya hazikuwa ni matendo mema ya kweli. Kama jaa fil hadith, kama ilivyokuja katika hadithi, inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli aljanna fima yabdu linnas, hakika mmoja wenu hufanya matendo ya watu wa peponi kwa jinsi ambavyo kwamba zinavyoonekana kwa watu. Wa huwa min ahli nnar, ila hali yeye ni miongoni mwa watu wa motoni. Liannahu ashkala ala baadhi nnas, kwa sababu jambo hili limewatatiza baadhi ya watu. Kaifa ya'malu bi'amali ahli aljanna, inawezekanaje mtu akawa anafanya amal za watu wa peponi, hatta ma yabqa bainahu wa bainaha illa dhira', yani mpaka ikawa inabakia baina yake na pepo umbali wa dhiraa moja, yani ikawa yuko karibu sana kuingia peponi. Thumma yasbiqu alayhi alkitab, kisha kitabu chenye kumtangulia, fayamalu biamali ahli nnar fayadkhuluha, ndipo akafanya amal za watu wa motoni mpaka akaingia motoni. Sheikh anasema fanaqul, basi tunasema amila biamali ahli aljanna, alikuwa akifanya amal za watu wa peponi, fima yabdu linnas, kwa jinsi yalivyoonekana kwa watu, mbele za watu, watu wakawa wanamuona. Walam yataqaddam walam yasbiqu, wala hakuyatangulia pepo wala hakuwa amemfikia. Walakin hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, lakini iliposemwa yani mpaka isiwe imebaki baina yake na pepo isipokuwa dhiraa moja, ai bidunuwi ajalihi, maana yake ni kwamba kuwa ile ajali yake ilikuwa imekaribia. Ai innahu qaribu min almaut, yani alikuwa yuko karibu na kufa. Fayasbiqu alayhi alkitab, ndipo kitabu kikawa chenye kumtangulia. Fayamalu biamali ahli nnar, akawa anafanya a'mal za watu wa motoni. Fayadau al-amal al-awwal alladhi kana ya'malu, akaacha zile a'mal za mwanzo ambazo kwamba alikuwa akizifanya, amali za watu wa peponi akaacha kuzifanya. Wadhalika liwujudi dasisati fi qalbihi, na hilo lilitokana na kuwepo kwa uovu ambao kwamba uliojificha ndani ya moyo wake. Waliyadhu billah. Hawat bihi ila hawiya, ambao ulimpelekea kwenye maangamizi makubwa. Sheikh aendelea anasema, Aqulu hadha lialla yadhunna billahi dhanna saw, nasema haya ili isidhaniwe vibaya kuhusu Allah subhanahu wa ta'ala. Fawallahi, kwa hakika na hapa kwa Mwenyezi Mungu, ma min ahadin yuqbilu ala Allahi bisidqin wa ikhlas, hakuna mtu yoyote yule ambaye kwamba anayemwelekea Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukweli na kwa ikhlas, wa ya'malu bi'amali ahli aljanna, alafu mtu huyu akafanya amali za watu wa peponi, illa lam yakhdhuluhu Allahu abadan, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala hatamwangusha kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala hatamdhalilisha kamwe. Ikiwa mtu atakuwa anafanya amali za watu wa peponi akazifanya kwa ikhlas, akazifanya kwa ukweli, basi Allah subhanahu wa ta'ala hatamdhalilisha, Allah subhanahu wa ta'ala hatamwangusha kabisa mtu kama huyu. Fa wallahi azza wa jalla, fallahu azza wa jalla akrama min abdihi, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkarimu zaidi kwa mja wake. Walakin la budda min bala'in fi qalbi, lakini ni lazima kuwe na kasoro au maradhi fulani ambayo kwamba iliyofichika ndani ya moyo. Basi mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi. Inshallah katika kikao tutakachokuja tutakuwa ni wenye kuelezea faida ambazo zinazopatikana katika hadithi kama hii. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.